Wanajeshi wa Ukraine wamesonga mbele hadi kilomita 30 ndani ya Urusi, ikiwa ni mara ya kwanza kufikia hatua hiyo kubwa na muhimu kwao tangu Moscow ilipoanzisha mashambulizi makali dhidi ya nchi hiyo Februari mwaka 2022. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimekabiliana vikali na wanajeshi wa Ukraine karibu na vijiji viwili vya mpakani, wakati mapambano makali yakiingia siku ya sita kwenye mkoa wake wa Kursk. Halima Nyanza anaeleza zaidi.
Mapigano hayo yamelazimisha zaidi ya raia 70,000 kuondolewa katika mkoa wa Urusi ulio mpakani mwa Ukraine wa Kursk. Msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Urusi, Maria Zakharova, ameishutumu Ukraine kwa kuwatia hofu wakazi wenye amani nchini mwake. Nao wakazi wa mji wa Sumy kaskazini mwa Ukraine wameelezea pia kushuhudia magari na vifaa vingine vya kivita ikiwemo mizinga vikielekea katika mji wa Urusi wa Kursk. Akizungumza mjini Kiev, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye amekiri kwa mara ya kwanza kufanyika kwa shambulio hilo, amesema mashambulizi ya kuvuka mpaka yapatayo 2,000 yamefanywa na Urusi kutokea katika mji wa Kursk katika msimu huu wa majira ya joto. Majeshi ya Ukraine pia yamedai kushikilia makazi kadhaa ya raia katika mji huu wa Kursk. Na katika hatua nyingine, majeshi ya Urusi pia yameendeleza mashambulizi yake ya anga katika mji wa Sumy. Mmoja wa wakazi wa eneo hilo waliohamishwa anaelezea hali halisi.
З того моменту, як почались ці дії, Росія підвищила агресію і почали обстрілювати прикордонні території.
Kuanzia wakati hali hii inaanza, Urusi iliongeza mashambulizi na kushambulia maeneo ya mpakani. Idadi ya watu wanaoondolewa na kuhama imeongezeka.
Так, звісно, кількість людей, які виїжджають, евакуюються, вони збільшились.
Idadi imeongezeka kwa kiasi kikubwa, wakati ambapo wilaya zingine zimeongezwa ambazo zinahitaji watu kuhamishwa, hivyo imekuwa na ongezeko.
Кількість збільшилась суттєво, тому що ще ж додавали інші райони, які
Vita kati ya Urusi na Ukraine vinaendelea wakati ambapo leo ni maadhimisho ya miaka 75 ya mkataba wa Geneva uliopitishwa Agosti 12 mwaka 1949 kwa ajili ya kulinda makundi yaliyo hatarini kwenye mizozo baina ya makundi yaliyojihami. Makundi hayo yaliyo hatarini ni pamoja na majeruhi, wagonjwa, wafungwa wa kivita, raia wakiwemo wale wanaoishi katika maeneo yanayokaliwa.
Kuangazia hili kwa kina ni naye mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa Ujerumani, ambaye anaanza kwa kueleza mafanikio haya ya Ukraine kijeshi baada ya kuingia ndani ya ardhi ya Urusi yalivyobadilisha hali ya vita kati ya mataifa hayo mawili.
Mafanikio yaliyopatikana hivi sasa yataibadilisha sura ile iliyokuwepo hapo awali, na ni jambo ambalo litakuwa limeutikisa kwa kiasi fulani sio tu utawala wa Putin, lakini hata jeshi lake binafsi.
Ni kitu gani kilichowasaidia wanajeshi wa Ukraine katika wakati ambapo inasemekana kwamba miezi kadhaa iliyopita walipata pigo dhidi ya vikosi vya Urusi?
Kwanza kupatiwa zile silaha ambazo kwa muda mrefu imekuwa ikiziomba kutoka kwa nchi zinazoiunga mkono na hasa nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa na kubwa zaidi ni silaha kutoka Marekani. Tutakumbuka kwamba kabla ya uvamizi huo, Rais Zelensky alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine, akikusudia kwamba marubani wa ndege za kivita wameanza kurusha zile ndege za F-16 ambazo wakizihitaji kutoka Marekani. Na baada ya haya mafanikio yake yanaonyesha kwamba hayo yameweza kuipatia Ukraine tija katika uwanja wa mapigano, na si ndege hizo tu, lakini pia silaha nyingine za kisasa ambazo zimewasili huko Ukraine na kuweza kuibadili hali ya mambo katika uwanja wa vita.
Kuna hii hali ya Urusi kuwanusuru raia wake wapatao 70,000 kutoka katika mkoa wa Kursk kuepuka mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine inatoa picha gani?
Majeshi ya Urusi yamelazimika kuchukua hatua hiyo, kwanza kuwanusuru kama walivyosema wakazi wa eneo hilo la Kursk na mapigano makali, na pili kujisafishia uwanja kuweza kupambana vilivyo katika zile jitihada za kujaribu kuyarudisha nyuma majeshi ya Ukraine. Lakini hali hadi hivi sasa tunapozungumza inaonekana kwamba imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu mapigano hayo yanaendelea tangu pale uvamizi huo ulipofanyika mnamo siku ya Jumanne iliyopita, na katika hilo majeshi ya Urusi nayo yamejaribu kuchukua hatua kali za kuweza kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Ukraine, lakini inaelekea kwamba si jambo rahisi.
Bwana Abdurahman, matukio haya hivi karibuni yanamweka wapi Putin na utawala wake nchini Urusi?
Tukio hilo limemshtua Putin na utawala wake, na nafikiri hali hii ikiwa itaendelea Itaweza kufungua njia ya kuweza kupatikana mwelekeo mwingine, na nikisema mwelekeo mwingine ni kwamba huenda Putin akafikiria labda kuwa tayari kutafuta njia za kuzungumza ili kuweza kujiondolea aibu ambayo kwa kweli ni aibu kwa upande wake, ukizingatia ukubwa wa jeshi la Urusi na nguvu ambazo zilitegemewa kwamba zingekuwa zikitumika kwa upande wa jeshi la Urusi ili kupata mafanikio zaidi katika uwanja wa mapigano, lakini hali hivi sasa inaonekana ni tofauti.
Matamshi makali kwa Ukraine yaliyotolewa na kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko yamekushangaza kwa namna yoyote?
Kwa kweli hayakunishangaza kwa sababu Alexander Lukashenko anafahamika kwamba ni mshirika mkubwa wa Putin na nchi yake Belarus ni nchi ambayo imebakia katika misingi ile ile ya siasa za kimabavu za enzi ya ukomunisti, tukikumbuka kwamba Belarus ilikuwa ni sehemu ya zile jamhuri 15 za kisoshalisti za Kisovieti ambazo zilikuwa zinaunda ule muungano uliokuwepo wa Kisovieti hapo kabla. Na utawala wa Putin kwa sehemu moja au nyingine, panapohusika na masuala ya utawala bora na demokrasia hauna tofauti na Lukashenko. Na Lukashenko kwa muda mrefu amekuwa akitegemea uungaji mkono wa Urusi chini ya Putin ili na yeye kuweza kujidhibiti madarakani. Kwa hiyo si swala ambalo limekuja kwa mshangao, ni swala lililotegemewa.
Kumeshuhudiwa hali isiyoeleweka katika juhudi za kusitisha mapigano na mazungumzo ya amani. Unaona hivi sasa kuna nafasi nzuri zaidi katika hilo?
Inaweza ikafunguka nafasi ambayo unaizungumza ya pande hizo mbili kujongeleana zaidi, lakini haya yote yatategemea mafanikio kwa pande zote mbili, na hasa mafanikio kwa upande wa Ukraine. Hilo ni moja. La pili, bado haifahamiki ni masharti gani ambayo yatatolewa na pande hizo iwapo patafunguka njia yote ya kuwa tayari kuenda katika meza ya mazungumzo. Nasema hivyo kwa sababu Urusi imekuwa ikishikilia kwamba haki za wale wakazi wa Kirusi au wenye asili Rusi katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine ambayo imekuwa ikiyashikilia tangu uvamizi wake Urusi mwaka 2022, maeneo ya Donetsk na Luhansk, wakazi wa maeneo hayo wapewe mamlaka ya kujiamulia mambo yao wenyewe, aina fulani ya utawala wa ndani. Na hali kadhalika Ukraine kwa upande wake inashikilia kwamba suluhisho lolote lazima kwanza Urusi iwe tayari kuondoka katika maeneo iliyoyatwaa, na hasa nikiwemo eneo la Crimea ambalo lilitwaliwa na Urusi mwaka 2014.
Kwa upande mwingine, macho ya dunia kwa sehemu kubwa yanaelekezwa kwenye uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba. Unaona matokeo ya uchaguzi huu yatakuwa na ushawishi kiasi gani katika vita hivi vya Urusi na Ukraine?
Yatakuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu Ukraine ina wasiwasi kwamba iwapo mgombea wa chama cha Republican ambaye ni rais wa zamani Donald Trump ataweza kurudi tena madarakani, basi huenda akabadili msimamo wa sera za Marekani kuelekea Ukraine. Trump mwenyewe anajigamba akisema kwamba ana mpango kabambe ambao anaamini kuwa utaweza kumaliza vita hivyo. Kwa hivyo matumaini ya Ukraine ni kuona kuwa wa Democrats watabakia madarakani, kwa maana ya kwamba mgombea wao Kamala Harris ndiye atakayeweza kushinda uchaguzi na hivyo kuendelea kupata uungaji mkono inayoipata hivi sasa kutoka kwa Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Lakini iwapo Trump atarudi madarakani, wana wasiwasi kwamba hilo litafifia na itakuwa ni tija kwa upande wa Urusi, hasa ukizingatia kwamba Trump pia msimamo wake umezusha hali ya wasiwasi ndani ya jumuiya ya NATO na hali kadhalika Umoja wa Ulaya.